Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha sajada ahadukum fala yabruku kama yabruku al-ba'ir waliyadha yadayhi qabla rukbatayhi. Akhrajahu thalatha wa huwa aqwa min hadithi Wa'il. Ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam idha sajada wada'a rukbatayhi qabla yadayhi. Akhrajahu al-arba'a. Fa inna li-awwal shahidan min hadithi Ibn Umar radiyallahu anhuma. Sahahahu Ibn Khuzaimah wa dhakarahu al-Bukhari mu'allaqan mawqufa. Wa an Abi Huraira, hadithi hii imepokewa kutoka kwa Abi Huraira, Allah muiwe radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, idha sajada ahadukum, anaposujudu mmoja wenu, fala yabruku, asipige magoti, kama yabruku albair, kama anavyopiga magoti ngamia. Waliyadha yadaihi, na aweke mikono yake, kabla rukubataihi, kabla ya magoti yake. Maana yake kuweka chini anapotaka kwenda kusujudu, atangulize mikono yake kabla ya magoti yake. Akhrajahu thalatha, wameitoa hadithi hii maimamu watatu. Wa huwa aqwa, na hadithi hii ni yenye nguvu zaidi, min hadithi Wa'il, kuliko hadithi ya Wa'il ibn Hujr aliyosema raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nilimuona mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, idha sajada, anaposujudu, wadaa rukubataihi, akiweka mwanzo magoti yake kwenye kurukuu, kwenye kusujudu, kabla yadaihi, kabla ya mikono yake. Tumeelewana eh? Wa'il ibn Hujr yeye asema nilimuona mtume akiweka nini? Akiweka magoti yake kabla, akiweka ardhini magoti yake kabla ya mikono yake. Maana yake hadithi hizi zinakinzana. Kule mtume anasema idha sajada ahadukum fala yabruku kama yabruku albair, anaposujudu mmoja wenu asipige magoti kama anavyopiga magoti ngamia. Tumeelewana? Na huku sahaba anasema mimi mwenyewe nilimuona mtume kwamba akitanguliza magoti kabla ya mikono yake. Na hadithi hii nayo riwaya hii akhrajahu al-arba, wameitoa maimamu watano wanne. Fa inna lilawwali shahida, lakini ile ya kwanza ina hadithi zilizoshuhudia nyingine zilizotilia nguvu kwa kushuhudia jambo hilo. Min hadithi Ibn Umar, kutokana na hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Allah amuwe radhi. Sahahu Ibn Khuzaima, ambayo amesahihisha Ibn Khuzaima, wa dhakarahu al-Bukhari, na ameitaja Bukhari hadithi hiyo muallaqan, isiokuwa na sanadi, ikiwa ni muallaqa haina sanadi, mauqufan, tena ikawa imeegemezwa kwa Ibn Umar moja kwa moja, haikuegemezwa kwa Mtume. Ala kulli hal, hadithi ya kwanza ina shahid, maana yake ina nguvu zaidi. Tumeelewana eh? Ina nguvu zaidi kwa sababu kwanza ni kauli, na wenyewe watu wa usuli wanasema alqaulu muqaddam min alfi'li. Tumeelewana eh? Kauli inatangulizwa kabla ya kitendo. Mtume kusema kwamba amesema inatangulizwa kabla ya utendaji wake. Ala kulli hal. Lakini gogoro limekuja sasa katika ulama kwamba ngamia Mtume anasema idha sajada ahadukum fala yabruku kama yabruku al-ba'ir, anaposujudu mmoja wenu asipige magoti kama anavyopiga magoti ngamia. Ngamia apiga magoti vipi? Apiga magoti. Je, magoti ya ngamia yako kwenye mikono yake au magoti ya ngamia yako kwenye miguu yake? Hilo ndio tofauti, wanazuoni wametofautiana hapo. Ili tusifanane na ngamia kwenye kupiga magoti. Maana yake ngamia anapotaka kulala chini anatanguliza magoti yake. Sasa wanazuoni wametofautiana, magoti ya ngamia yako kwenye mikono yake mbeleni au yako kwenye miguu yake nyuma? Magoti ni yapi ya ngamia? Nani aweza akatuonyesha ngamia anavyopiga, anavyolala? Atanguliza miguu ipi? Anatanguliza miguu ya mbele. Tumeelewana eh? Anatanguliza miguu ya mbele ambayo ndio magoti yake hayo. Na sisi tunaposujudu tutangulize nini? Nani atasujudu atuonyeshe ili tutofautiane na ngamia? Unapotoka kwenye itidali, sami Allahu liman hamida, nenda kusujudu sasa. Allahu akbar.
Ile ya makosa au sahihi? Ile ya makosa au sahihi?
Ya sahihi tunavyotakiwa sisi. Ushatoka kwenye, twende kwenye rukuu kwanza.
Miguu.
Rukuu kwanza. Ukitoka kwenye rukuu, haya twende. Sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd. Haya, nenda kusujudu sasa. Hapo hakufanana na ngamia. Rudia tena Sheikh, rudia tena. Sami Allahu liman hamida. Tuelewana? Allahu akbar, uenda sujudu. Umeona eh? Hapo hakufanana na ngamia.